Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo ni kama nilivyokuahidi katika video iliyopita kwamba nitakuletea ufafanuzi kuhusiana na kitu ambacho kilichotokea kuhusiana na issue nzima ya editing ambayo iliyofanyika na photographer na videographer wa Diamond Platnumz, namzungumzia Lukamba, ili kuonyesha kwamba show iliyofanyika kule Atlanta Marekani mnamo tarehe 8 mwezi huu hapa Oktoba 2021 iliyopigwa na Diamond kule Marekani juzi, ni kwamba kuonyesha tu kwamba watu walijaa, kumbe watu hawakujaa. Na klipu za ukweli ni zile ambazo zinaonyesha kwamba watu walikuwa wachache na vibe ilikuwa hakuna kabisa, kiasi kwamba baadhi ya watu walikuwa wanaweza kuongea kwamba jamaa anatakiwa aondoke na vitu kama hivyo, yani kwenda hakuna watu na vitu vingine kama hivyo, kama nilivyokuonyesha katika video nyingi sana ambazo nimepost hapa Drama TZ. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ushahidi umeshakusanywa. Kama unavyofahamu kwamba wabongo bwana hawashindwi kitu. Kwanza kabisa tulikuwa kuna hizi habari zimeanza kusambaa kwamba video zilisambaa, video nyingi sana, takriban kama video 4 hivi zilikuwa zimesambaa katika kila page ya Instagram zikionyesha show ya Diamond Platnumz imebuma, watu ni wachache ambao wamehudhuria. Lakini pia vile vile ni kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yanarushwa back and forth kati ya wa editors wa timu hizi mbili, editor wa Diamond Platnumz pia vile vile editor wa upande wa pili huku Konde Gang, namzungumzia Jabulanti, na pia vile vile mpaka Stan Bakora naye pia akaingilia kati. Sasa Jabulanti alianza kuposti kwamba Marekani sio Kinondoni Biafra jamani, au Tandahimba. Ameandika hivyo Jabulanti akiwa anamaanisha kwamba kama wao Wasafi walidhania kwamba Marekani ni kama Tanzania, huku wanavyofanyaga show watu wanajaa show za bure, basi kule ni tofauti, ndio maana wameumbuka, watu wamekuwa ni wachache. Lakini Lukamba akaja akajibu. Lukamba kwanza kabisa alijibu kusema kwamba clip za sound check mnadanganya umma, tulia tuwaonyeshe nyani weusi. Ameandika hivyo Lukamba. Yani Lukamba ameandika hivyo, amemuita Jabulanti nyani mweusi kwa sababu yeye Lukamba kidogo ana rangi ni mweupe, kwa hiyo amemuita Jabulanti yeye black black kwamba ni nyani mweusi. Sasa baada ya hapo ni kwamba Lukamba akaja, Stan Bakora naye pia akaingilia kati, akaandika kwamba akampondea naye pia mpaka Stan Bakora akamwandikia kwamba bwana maskini mzee wa matangazo ya waganga naye pia kanunuliwa, akiwa anamaanisha kwamba yani Stan Bakora na yeye pia amenunuliwa na Harmonize kwa ajili na yeye pia awe Konde Gang kwa ajili ya kutetea vitu ambavyo vinaendelea kule Konde Gang. Lakini pia vile vile Stan Bakora akaja akajibu akasema kwamba bwana Mswati bwana, yani tangu unusurike kufukuzwa kazi umekuwa na jitihada sana, tatizo anasahau kazi yake ya ufotografa, amekuwa msemaji, alafu akacheka sana. So hayo pia ndo maneno ya Stan Bakora kwa Lukamba. Lakini ukiachana na hizo zote ni kwamba sasa issue bwana imekuja tena kwa mara nyingine kuhusiana na hii situation ni kwamba kumbe zile video au clip zile ambazo tulikuwa tunaziona huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha kwamba aliposti kwanza Isa Azam, moja kati ya chawa wa Diamond Platnumz, aliposti clip ikiwa watu wanaita Simba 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 na vitu vingine kama hivyo. Hebu sikia sasa hiyo show bwana. Kwanza kabisa watu wakasema kwamba maana hii hapa bwana ni kwamba Mkubwa Fella mwenyewe aliandika, Mkubwa Fella TMK aliandika kwamba bwana asante wadau wa Atlanta, okay, akaandika mikono juu Diamond Platnumz performance, lakini pia DMK Global ameandika hivyo Mkubwa Fella ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Sasa Nikki Mastori kaposti hiyo afu akaandika kwamba bwana hii ni aibu, mpaka meneja pia anaposti show ya Kigoma alafu anadanganya kwamba umma ni show iliyofanywa juzi Marekani, kwamba ile show pale ni ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika kule Marekani. Sasa ukweli umekuja kwamba ile video ambayo ilikuwa inaonyesha watu wakiwa wanapiga kelele Simba, kwanza kabisa ile video haikuwa video ya Diamond Platnumz, ile haikuwa video yoyote ile ambayo ameshawahi kufanya show Diamond Platnumz. Ile video bwana ni ya Burna Boy. Yaani ule umati ulikuwa ni umati ambao ulikuwepo katika show ya Burna Boy. Hiyo moja. Mbili ni kwamba sauti ambayo inasikika Simba Simba ni sauti ambayo imetolewa katika show ya Diamond Platnumz Kigoma. Kwa hiyo wameunganisha sauti ya Diamond ya Kigoma na video ya show ya Burna Boy alafu wameiunga hapo. Sasa ni kitu ambacho watu wamekuja kukigundua.
Na imekuwa ni moja kati ya mzozo na kitu ambacho ni cha aibu, naweza kusema hivyo ni kitu cha aibu ambacho kimefanyika ili mradi tu kukava na kufuta au kuto kuonyesha mabaya au aibu ambayo imetokea kule Marekani kwamba show ya Diamond haikufanya vizuri, watu hawakuhudhuria wa kutosha. Ambapo moja kati ya sababu ambazo nyingine wamedai kwamba imesababisha show isifanye vizuri ni kwamba issue za restriction ya COVID, yani mdudu Rona amekuwa ni chanzo cha kule watu kushindwa kuhudhuria. Sasa watu wameanza kujiuliza tena, kama chanzo ni restriction za Rona, mbona kule Marekani wakina Burna Boy wanafanya show na kama kawaida watu wanajaa. Kwa hiyo ina maana kwamba kule Marekani ambapo show wanapofanya Burna Boy hakuna restriction au vipi? Hayo ni vitu ambavyo vilikuwa kiukweli havi make sense. Lakini haikuishia hapo, pia vile vile kuna video ambayo Karima Story bwana ameposti sasa, ambayo hii bwana ndio imekuwa confirmation kamili kuhusiana na hiyo issue nzima ya video ambayo nimekuelezea kwamba ile video bwana ilikuwa ni show ya Burna Boy, lakini wakaedit sauti ya show ya Diamond ya Kigoma. Kwa hiyo ukiangalia hivi kwa mara moja unaona kama vile ni watu wale waliokuwa pale walikuwa wana shout Simba, kumbe ni vitu viwili tofauti. Lakini pia vile vile katika show, katika clip ambayo imetolewa na Lukamba ambayo Diamond mwenyewe hajaposti, ni kwamba ni the same thing applies, yani Lukamba amecheza na vichwa vya watu, kaunga stage za Diamond na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo kiukweli yani amepiga funika, yani kini macho fulani hivi katika swala zima la kuedit, na of course Lukamba amefanya kazi nzuri sana ya kuedit kiasi kwamba ile show ukiiangalia unaweza ukahisi kwamba ilikuwa ni bonge moja la show. Sasa moja kati ya wasemaji wa Konde Gang, huyu jamani shabiki, lakini ametrend sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivizungumza mitandaoni. Yeye bwana alikuwa na haya hapa ya kusema, hebu msikilize hapa.
Yaani hapo nimejua kwa nini unamng'ang'ania Lukamba, maana jana amejua kujaza watu. Lukamba una hatari baba, kwenye editing umeshindikana kaka, umeshindikana. Maana show ya Burna Boy tumeona, Burna Boy jana naye kapiga show, tumeona kamera inatembea kwa mashabiki kule, tunaona mashabiki walivyokuwa nyomi, sio kamera inapiga hapa mbele alafu kule nyuma kuna vitochitochi marobot. Hamna kitu pale baba. Kama kweli umejaza, tuoneshe kamera inatembea kule kwa mashabiki.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini pia vile vile bwana Karima Story ameposti original video ya ile show kwamba haikuwa show ya Diamond Platnumz. Original video ameposti Karima Story. Original video bwana, sauti ya ule umati wa watu ambao wamewasha tochi ilikuwa ni tofauti. Yeah, so hiyo ndo sauti ambayo ilikuwepo katika ile video halisi kabisa, lakini baadaye wakaja wakaitoa wakaweka sauti ya Simba ya Kigoma. So baada ya hayo yote kutokea, sasa Karima Story naye pia alikuwa na mambo yake ya kuongea bwana. Karima Story ameandika kwamba bwana, nilikuwa nahangaika kuipata hii clip ya show ya Burna Boy aliyoiba Baba Levo na kuedit sauti. Akasema kwamba bwana, hatushindwi kitu, ogopa matapeli huko USA kimeumana. So hayo yalikuwa ni maneno ya Karima Story. So ni kwamba hii issue bwana imekuwa ni tete. Watu wameanza kuona kabisa kwamba kweli show ilikuwa imebuma na ndio maana wameamua wafukie fukie na kuziba kidogo nyufa, yani hapo kuua, so kuhakikisha kwamba aibu haiwi nzito kiasi hicho kwamba ni show ya Diamond Platnumz ibume kule Marekani. So tumepita pia katika page ya Diamond Platnumz tuangalie, tumeangalia lakini hatujakuta tena ile video ambayo imeeditiwa na Lukamba, ambapo inasemekana kwamba ile video ni kwamba Lukamba tu ameedit edit mashow ya hapa na pale ya Diamond Platnumz ambayo yalifanya vizuri huko zamani, wameungaunga ili aonekane Diamond amefanya vizuri kule Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako nayo pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.